Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari.
The servant of God is very ready.
Tunapokuja kanisani, yeye huwa ameshapewa neno la kutupa.
Whenever you come to church, normally has been given a word to give unto us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi letu ni kuwa na ile hamu
It's upon us to be hungry and longing to listen.
ya kusikiliza, ya kusikiliza.
To listen.
Kwa hivyo tumsikilize mtumishi wa Mungu.
So we listen to the servant of God.
Amepewa nini?
What has he been given?
Atatuambia nini jioni ya leo?
What will he tell us this particular evening?
Tuwe na kule kusikiliza, tumpokee kwa yale ambayo amepewa kuyazungumza maishani mwetu.
Let's be listening and receive him in what that he has been given to speak upon our lives.
Na mimi naamini wewe hutatoka hapa bure, utatoka hapa na kitu kipya ambacho hukushinda nacho leo.
And I believe you won't leave this place in vain. You leave this place with something new that you never stayed with this day.
Ni Mungu atakupa kwa kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
It's God will give you when you listen to the servant of God.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, bila kumpotezea wakati,
So without wasting his time, without wasting his time,
tuinamishe vichwa vyetu, tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
we bow down our heads and give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Ninaamini Bwana ni kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya uzima wetu na kwa amani yetu Bwana. Baba, ninakushukuru hata wale ambao hawajafika Bwana, ondoa vizuizi barabarani ili ukawalete kuja kusikiliza neno lile ambalo Bwana umeliweka tayari ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Settle wherever you are and be settled wherever you are.
Tulia mahali ulipo. Mungu yuko tayari, anaenda kutembelea kila mtu.
God is very ready. He is moving to everybody.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie na uhuru wote jioni ya leo amekupa nini.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us with the liberty this particular evening, what has God given you?
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Awasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Shukrani kubwa
So great gratitude
kuiona neema ya jioni ya leo.
having been given a chance to see this evening.
Mungu ametulinda,
God has secured us,
tuokoa na kila lisilofaa, ametuleta pamoja
saved us from all not worthy, and brought us together.
tukiwa na baraka za mvua.
With the blessings, the rain is around.
Mungu anatuambia turudi mashambani.
God tells us to go back to the farms.
Ukitembea huko huko huko,
When you walk around in the villages,
waliorudi mashambani
those who went back to the farms,
kunafurahisha,
it's so marvelous
maana mmea ni maji
because a crop depends on water, some little bit of sunshine.
na jua kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu kwa rehema hizo
So we thank our God for those mercies
ambazo anatupa kuziona siku kwa siku,
that is giving us to see day by day,
tukijua ya kwamba
knowing that
tuko hapa kwa sababu ya yeye aliyetupenda, Kristo Yesu Bwana wetu, si kwa haki zetu,
we are here because of Him who loved us, Christ Jesus our Lord, not through our rights.
kama anavyosema Paulo, mtu asije akajisifu.
As he says, Paul, lest anyone should boast.
Tuokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa yeye aliyewekwa msalabani, Bwana Yesu.
We are saved by the grace, in a way of faith, through Him who was crucified, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema ni kwa njia ya imani,
It says in a way of faith,
maana imani ndiyo ngao na ndiyo barabara.
because faith is the shield and the way forward.
Kama anavyosema, pasipo imani hupendezi Mungu.
As it says, without faith you can't please him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tuko ni kwa rehema.
So it is by the grace.
Paulo alisema twaokolewa kwa neema,
Paul said we are saved by the grace
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana.
in a way of faith in Christ Jesus our Lord.
Mtu yoyote asije akajisifu na kujiona nimepata haki hii ni kwa matendo yangu mema,
Lest anyone should boast and feeling I've got this right because of my good works.
nimepona hivi ni kwa matendo yangu mema, nimeokoka lile ni kwa matendo yangu mema.
I've been healed because of my good works. I've been saved because of my good works.
Ni kwa njia ya imani kwa yeye aliyekuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
In a way of faith, through him who came under the sun to save men from their sins.
Basi ukijua hivyo, kila saa unanyenyekea, ukijua chochote nilicho nacho na wema wote nilionao ni kwa neema katika Bwana Yesu,
So once you know that, every time you're humble, knowing everything you have and the goodness you have, it is by the grace in the Lord Jesus,
kwa njia ya imani.
in a way of faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Chochote nilicho nacho na wema wote nilio nao najua ni kwa rehema, maana niliyokuwa nayo mimi na dhambi zilizokuwa zimenizonga mimi ni za kunifanya nistahili wema huu.
Anything you have and any goodness you have, you should know it is by the grace. Because what I heard and the sins that depressed me were to make me deny, were to deny me this goodness.
Ni kwa rehema katika Bwana Yesu aliyeacha enzi kuja chini ya jua kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
It is by the grace in the Lord Jesus, who forsook the throne and came under the sun to save men from their sins.
Basi ukikumbuka hivyo kila saa,
So once you remember that every time,
unaona Mungu yuko karibu na wewe kila wakati.
you say God, He is very nigh unto you every time.
Dunia hii imejaa. Haleluya!
Hallelujah.
Kila saa ukikumbuka kwamba chochote nilicho nacho ni kwa neema.
Once you remember every time, anything you have by the grace, you are standing here by the grace.
Nimekanyaga hapa ni kwa neema. Nimekula ni kwa neema.
You've eaten by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko kunaitwa kukumbuka ulikotoka.
That's why you are called to be remembering whence you came from.
Ndio mmoja akamwendea Bwana Yesu
That's why one went to the Lord Jesus.
akamwambia, ukitaka wewe unitakase.
He told him, if you will, thou canst cleanse me.
Maana anajua ni kwa rehema.
Because he knows it is by the grace.
Ukoma huu umenipata ni dhambi zangu,
The leprosy has come because of my sins.
ni Yesu tu anirehemu.
It's only Jesus to be merciful unto me.
Akamwendea akamwambia, Bwana, wewe ukitaka unitakase, wewe ukitaka unitakase.
He went unto him and told him, Lord, if you will, thou canst cleanse me. If you will, thou canst cleanse me.
Yesu akamwambia, nataka, nataka takasika,
Jesus told him, I already will. I already want to be cleansed.
nataka takasika.
I want to be cleansed.
Ni roho ya toba hiyo,
This is a spirit of repentance.
moyo wa toba huo,
A heart full of repentance.
kujua ya kwamba wokovu wangu ni kwa neema katika Bwana Yesu.
Knowing that my salvation is by the grace in the Lord Jesus.
Nimefikia baraka hizi ni kwa rehema katika Bwana Yesu.
I've got to these blessings by the grace.
Nimefikia amani hii ni kwa rehema katika Bwana Yesu.
I've got to this peace by the grace in the Lord Jesus.
Nimefikia wokovu huu ni kwa rehema katika Bwana Yesu.
I've attained this salvation by the grace in the Lord Jesus.
Kwa hivyo yule hajafikia, usimhukumu wala usimdharau, ukijua yeye aliyekufikisha wewe neema hiyo ya kufikia wema ule, hata yule naye kesho akijaliwa kuamini naye atafika, maana Mungu wetu hana upendeleo.
So one who has not attained, don't condemn or despise him, knowing him who reached you to that grace and attaining that goodness, that other person too, tomorrow when he's unable to believe, he'll also attain the same. Because our God is no respecter of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni kwa neema, si kwa haki ya mtu.
Because it is by the grace, not through your right.
Basi usimdharau mwingine ambaye hajafika.
So don't despise one who has not attained.
Usimdharau labda ni kwa sababu yeye amekosa kuamini pale, amekosa kuamini pale.
Don't despise him. Maybe because for him, he has failed to believe somewhere.
Hata huo moyo wa kuamini nao unafanya kuumbwa na moyo ndani ya mtu, na Mungu ndani ya mtu.
Even the attitude to believe, it's created by God in somebody.
Haleluya! Ni kipawa nacho hicho, kule kuamini.
Hallelujah. This is a gift also. Believing.
Shida iko, lakini uamini.
A problem is there but to believe.
Bwana ataniokoa.
The Lord will save me.
Hata uone umetoboa,
Till you see yourself crossing over.
umetoka kwa magumu, nayo moyo huo nao huo unafanya kuumbwa na Mungu ndani ya mtu.
You've got out of difficulties. That heart too is created by God in somebody.
Ni kwa neema nako kule.
By the grace, that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anasema, Yesu anasema usidharau mtu ambaye hajafika kwa Mungu.
That's why God says, don't despise one who has not attained.
Kama wewe umeokolewa, shukuru Mungu.
If you've been saved, thank God that way.
Mungu alikujaliwa kipawa cha kuamini.
God enabled you the gift to believe.
Sasa unaweza kuzuia neema nyingi kuendelea kufanyika maishani mwako
So you can hinder a lot of grace to continue working in your life.
kwa sababu hujapofikia kwa mema unajivuna, wajihesabia haki, kuona ni kwa sababu ya utumishi wangu mzuri pale, ni kwa sababu ya matendo yangu mema pale.
Because whenever you get to good things, you are proud and haughty. You justify yourself. Seeing maybe because of my good servitude here, because of my good works around. No, it is by the grace in the Lord Jesus, not through our works.
Ni kwa neema katika Bwana Yesu, si kwa matendo yetu. Ni haki tutende, na chuo kinasema haki huinua taifa, lakini katika yote ni kwa imani, kwa neema katika Bwana.
It's right for us to do. And the Bible says the righteousness exalted a nation, but in all, it is by faith.
Haleluya. Na aaminie Mungu ana matendo mema, anatenda haki.
Hallelujah. And one believing in God has good works, does righteousness.
Tusomee Marko 1:40 mpaka teremka hapo chini.
Read for us. Mark 1, Mark 1:40 downwards.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamwondoa mara. Akamwambia, angalia usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa.
Basi.
And there came a leper to him, beseeching him and kneeling down to him and saying unto him, If thou wilt, thou canst make me clean. And Jesus, moved with compassion, put forth his hand and touched him and said unto him, I will, be thou clean. And as soon as he had spoken, immediately the leprosy departed from him, and he was cleansed. And he straitly charged him, and forthwith sent him away, and saith unto him, See thou say nothing to any man, but go thy way, show thyself to the priest, and offer for thy cleansing those things which Moses commanded for a testimony unto them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana ukoma tena mkali sana.
Here the leprosy, very serious and severe.
Tena akamwendea Bwana Yesu.
Then he went to the Lord Jesus.
Akamwambia Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Told him, Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Yesu akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia nataka, takasika.
Jesus was compassionate unto him, strengthened his hand and touched him, and told him, I want, be thou clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka waweza kunitakasa.
If you will, thou canst cleanse me.
Ukitaka waweza kunitakasa.
If you will, thou canst cleanse me.
Ukitaka waweza kunitakasa.
If you will, thou canst cleanse me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka waweza kunitakasa.
If you will, you can cleanse me.
Ameshuka chini, hajihesabii haki, hahesabu matendo yake mema, anajua ni kwa rehema tu, maana mimi ni mwenye dhambi,
He has come down. He never justified himself. He doesn't count his good works. He knows it is by the grace. I'm a sinner.
machoni kwako Mungu sistahili.
In the sight of God, I don't deserve.
Yesu, ni rehema zako tu nitakase mimi ukitaka.
Jesus, it's only your mercy cleanse me, if you will.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akamwambia nataka, takasika.
Jesus told him, I will be cleansed.
Maana kilichonitoa mbinguni kuja chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because what brought me to the sun, from the sun to the world, is saving men from their sins.
Kwa nini nisitake?
Why shouldn't I be ready to?
Basi kama nisitake, kilicholeta duniani ni nini?
So if I don't will, what brought me to this world?
Ndio ukiona wewe waomba hupati, angalia waombaje.
That's why when you pray, nothing happens. Look very well, how do you pray?
Ukiona waomba hupati, angalia unaombaje.
When you pray, nothing happens. How do you pray?
Unapopiga magoti unaomba lolote, angalia unaombaje.
Whenever you kneel down praying, how do you pray?
Je, waomba ukishika haki zako?
Do you pray cleaving to your rights?
Ukiona kwa nini nisiokoke lile, na kama dhambi zangu nimeziungama zote, na chuo kinasema si kwa haki zetu wala kwa matendo yetu mema.
Feeling, why shouldn't I be saved from this? Be it my sins, I've confessed all of them. And the Bible says not through our rights or our good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa yeye aliyeturehemu, kwa yeye aliyetaka, ni kwa yeye aliyetaka.
It is through him who had compassion to us. Through him who wanted. It is through him who wanted.
Na ikiwa alitaka, ndio maana alikuja chini ya jua.
And if he wanted and came under the sun, why shouldn't I obtain?
Mbona nisipate? Maana humwamini kwamba yeye ni Bwana.
Because you don't believe he's the Lord.
Imani.
Faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni kwa yeye aliyetaka.
It is through him who wanted.
Ikiwa alitaka, mbona nisiokoke?
So, if he wanted, why shouldn't I be saved?
Maana yeye anataka.
Because he wants.
Anataka uwe na mema yale, anataka uwe na baraka zile.
He wants you to have these good things. He wants you to have these blessings.
Basi
That is it.
na ili usifikie, mara nyingine yeye hunena,
And for you to attain them, at times he speaks.
lakini kushuka chini kuja kwa neno lake sasa, kujua hata kama na fedha ya dhahabu si mali yangu, kunyenyekea hata kwa fedha zako, ukijua aliyenipa ni Mungu, na leo amesema nilishe mkutano.
But coming to the lowest level and coming to his word now, knowing even if I don't have the silver and gold with me, humbling yourself in your silver, knowing whoever gave me is God himself. And today he says, I feel the crusade.
Maana ukijua ni kwa neema
Because once you know it is by the grace, you won't hinder.
utazuia. Haleluya.
Hallelujah.
Maana wajua ni kwa neema, ni yeye ametaka niwe na hiki na hiki na hiki na hiki, na leo ananiambia nitumike hivi, nifanye vile vile.
Because you know it is by the grace. He has wanted me to have this wealth. And today, he tells me to serve this way and serve this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kwa neema amenipa kile, ni kwa neema amenifanikisha pale, basi mbona nizuie?
And by the grace he has given me this. By the grace he has prospered me here. So why should you withhold yourself?
Ndio utaona baraka zinaendelea huko.
That's why you'll see the blessings forthgoing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka waweza kunitakasa.
If you will, you can make me clean.
Ndio wengi hawafikii neema yake Kristo Yesu,
That's why many don't attain the grace of the Lord Jesus.
maana hajapodai mema, hajapodai kuokolewa, anahesabu haki zake,
Because whenever he requests, whenever he requests for salvation, he's counting his rights.
anahesabu haki zake.
He's counting his rights.
Anadai kuokolewa na dhiki ile na matatizo yale, lakini anatazama haki zake na zaka zake na shukurani zake na kuungama kwake kwingi.
He's asking to be saved from this matter and these problems, but he's beholding his rights and his tithe, his thanksgiving, the way he confesses a lot, all that we do.
Hayo yote tufanye, lakini Bwana unapomwendea Bwana ukitaka, yaani moyoni usijihesabie haki.
But the Lord, whenever you go to the Lord, Lord, if you will, in your heart, meaning, don't just for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafanya kitu.
God will do something.
Bwana ukitaka
Lord, if you will,
waweza kunitakasa.
you can make me clean.
Tena ameshapona, akamuondoa haraka, ondoka haraka, ondoka haraka.
After being healed, he chased me away.
Sisi tunataka mtu akipona dunia nzima ijue ni Rimba ndiye aliomba, ni Yohana ndiye aliomba.
We want one to be healed. The whole world to know. Rimba prayed. John prayed.
Yeye ameshaomba, mtu amepona, anamwambia ondoka tayari, enda, enda, watu wasijue.
He has prayed, one has recovered. He tells him, go away.
Enda, watu wasijue.
Go your way. No one should know this.
Sema ondoka, enda.
He says, you go away.
Watu ndio wanakusanyika, kuna nini?
Leave. People are coming. What is it?
Enda haraka.
You go your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Hataki hata ajulikane yeye ndiye ameomba akapona.
He never wanted to be known he has prayed.
Ni Yesu Kristo.
That is Jesus.
Roho hiyo.
That spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamwambia ondoka haraka, ondoka.
He tells him, leave straight away.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akamnyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara. Akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao.
Basi.
And there came a leper to him, beseeching him, and kneeling down to him, and saying unto him, If thou wilt, thou canst make me clean. And Jesus, moved with compassion, put forth his hand and touched him, and said unto him, I will, be thou clean. And as soon as he had spoken, immediately the leprosy departed from him, and he was cleansed. And he straightly charged him, and forthwith sent him away, and saith unto him, See thou say nothing to any man, but go thy way, show thyself to the priest, and offer for thy cleansing those things which Moses commanded for a testimony unto them.
Amemponya na anamfukuza ondoka haraka.
He has healed him and sending him away. Go away.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mimi na wewe tunataka hata akae watu wajazane hapo, wajue kuna ishara imefanyika.
At a time for you and I, we want him to stay and people to be full there. A sign has been performed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndicho kinafanya wengi karama ya Mungu haidumu maishani mwao wanadamu.
That is what is making many. The gift of God is not abiding in their life for long, because you've led one to salvation.
Maana ameshaongoza huyo, ameokoka. Anataka ulimwengu ujue.
You want the world to know.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini roho iliyokuwa ndani ya Bwana Yesu,
But the spirit that dwelt in Jesus,
kama baba missionary angetaka mission hii ienee haraka, ingekuwa imefika mbali.
would have found a father wanted this mission to go fast.
Lakini yeye alikuwa akasema huu ni mzizi mororo.
But he used to say, this is a tender root.
Hakuwa na haraka yeye.
He never made haste.
Ndio mwingine akasema hii inaenda polepole.
That's why one said it's so slow miracle.
Inaenda polepole hii injili.
It's moving very slow, this gospel.
Oh, polepole.
Okay, slowly so.
Yeye hakuwa akitafuta utukufu kwa wanadamu.
He was not seeking favor from men.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoka akasema hapa kuna watu wanaenda polepole.
He left saying people are moving very slowly here.
Akaenda huko baada ya miaka akarudi.
He went there after a number of years, he came back.
Hizo mbio zake hazikufua dafu.
His race never obtained anything.
Leo tuko naye, amekubali kwenda pole tunakoenda.
Today we are together with him. He has accepted to move slowly like we do.
Na kwa kule kwenda pole tunakoenda,
And by moving slowly like we do,
kama baba alivyonenda pole, ndio tuko mpaka leo, hatujachoka.
like our father moved slowly, that's why you're here even today, not tired.
Maana Waswahili wanasema mwenda pole hajikwai.
The wise say, one walks slowly can't stumble.
Watu husikiliza wanaona tuko bado tuko.
People listen and hear us.
Ngovo, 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 tena watakuweko wao.
Will they be there truly?
Ngovo, ngovo ya ajabu.
Power and wonderful power.
Bado wako.
So they are still here.
Hata leo wanatangaza watakuweko tena.
Today they are announcing they'll be there again.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio angalia sana waombaje mbele za Mungu ndani ya nafsi yako, unapodai kile, unapodai kile, unapodai kile.
That is it. That's why I look very well. How do you pray before God? In your own soul. Whenever you request for anything around.
Amen.
Amen.
Akamuondoa haraka, akamwambia aende, usimwambie mtu kwamba aliyekuponya ni nani.
He sent him very fast. Go away and don't tell anyone whoever healed you.
Najua utaulizwa na wengi njiani.
I know many will question you on the way.
Si wewe ulikuwa na ukoma, imekuweje leo?
You had the leprosy. How did it happen today?
Usiwaambie watu ni mimi,
Don't tell anybody.
usiwaambie ni mimi.
Don't tell anybody this.
Bwana alinyamaza?
Was he quiet from there? He never kept quiet.
Hakunyamaza. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hakunyamaza.
He never kept quiet.
Kinasema hakunyamaza.
The Bible says he never kept quiet.
Alitoka na akaanza kuhubiri.
He went and started preaching.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo neema yake Bwana Yesu inafanya kazi, lakini yategemea ni roho gani iko ndani mwako.
So, the grace of Jesus works, but it depends which spirit you have in you.
Je, ya kujiona kustahili, ya kujihesabia haki?
Do you feel deserving? Have you justified yourself?
Unapoomba waombaji, najua ni kwa neema.
Whenever you pray, how do you do prayers? You know it is by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitaka Bwana Yesu waweza kunitakasa.
If you will, Jesus, you can make me clean.
Kitaka Bwana Yesu waweza kunitakasa.
If you will, Jesus, you can make me clean.
Ni mtu ameshuka huyo.
One has come down.
Ni mtu ameshuka huyo.
He has come to the lowest level.
Ni roho ya kushuka hiyo, ya kuhesabu wengine bora, kujiona, kutojiona kustahili, ni ya toba hiyo.
A spirit of humility and esteeming other people worthy, not feeling deserving. That is repentance sin.
Kujua mashaka yangu haya ni dhambi, na ni kwa rehema tu Bwana Yesu, kwa damu yake takatifu iliyomwagika msalabani, ndio iwezaye kuniokoa mimi.
Knowing my problems are caused by my sins. And it's only by the grace, Jesus, by your precious blood on the cross, that's what can save me.
Ee Yesu nirehemu.
Jesus, have mercy upon me.
Ee Yesu nikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember me when you come to paradise.
Bwana Yesu akamwambia, leo hii tutakuwa pamoja na wewe.
The Lord Jesus told him, verily today we'll be together in paradise.
Amemponya tena na muondoa haraka.
He has healed him and sent him away straight away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mimi na wewe, yule ameokoka na yule ameokoka,
But for you and I, many have been saved. Okay.
ndio utaona mtu ameinuka, kesho kumenyamaza
That's why you'll see one established. Tomorrow is totally quiet.
Maana
Because,
haleluya, ndio sisi tuko
hallelujah. That's why we are here.
kama ilivyokuambia Waswahili wanasema mwenda pole hajikwai.
As I told you, the wise say one walks slowly can't stumble.
Mwenda pole hajikwai.
One walking slowly can't stumble.
Twaenda pole kwa imani, tukijua ya kwamba yote tulio nayo na tunayoyaona na tuliyoyaona ni kwa neema katika yeye Kristo Bwana wetu.
We are moving slowly by faith, knowing that all that we have and what we see and what we saw, it is by the grace in him, Christ Jesus our Lord.
Tukikumbuka tulikotoka
When we remember whence we came from, every time,
kila wakati, ili neema ya Mungu ijae ndani mwako na iendelee kufanya kazi, unakumbuka kila wakati ulitoka wapi.
for the grace of God to be sufficient in you and continue working with you, you remember every time whence you came from.
Haleluya.
Hallelujah.
Nala hivi jana, je, nilikuwa hivi?
I'm eating this way. Was I this way?
Navaa hivi, je, jana nilikuwa hivi?
I'm dressing this way. Was I this way yesterday?
Nalala hapa, je, jana nilala hapa mahali kama hapa?
I'm sleeping in such a place. Was I sleeping in the same place yesterday?
Basi kila saa tajua kule ni kutaka kwake Bwana Yesu, ni kwa neema yake Bwana Yesu, ni kwa neema yake Bwana Yesu.
So every time, you know it is by the will of Jesus. It is by the grace of the Lord Jesus. It is by the grace of the Lord Jesus.
Hata mimi nikae mahali kama hapa, nivae hivi, nile hivi, niwe na kile, niwe na kile, ni kwa neema.
For me to stay in such a place like this one here, and dress this way, and eat this way, and have this matter with me, have this property with me, by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio ukisoma Biblia soma, alafu ujaliwe kutafakari.
That is it. When you read the Bible, read, then be able to meditate deeper.
Na ukienda kwa Mathayo aliandika hivyo hivyo, kwa Luka akaandika hivyo hivyo,
When you go to Matthew, he wrote the same. Luke, he wrote the same.
Bwana ukitaka nitakasa.
Lord, if you will, make me clean.
Wengine wakaenda kwa Bwana Yesu
Some went to the Lord Jesus
wakamwambia, Bwana, mashetani ametutii kwa jina lako.
and told him, Lord, the devils have obeyed us by your name.
Wanafunzi wake amewatuma kuhubiri huko na huko na huko, akasema wametutii, pepo zimetoka kwa jina lako.
The disciples of Jesus. He sent them to minister around. They said, the devils have obeyed us. The demons have been casted in your name.
Akawaambia, msifurahi maana shetani amewatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
He told them, marvel not because your demon, marvel because your names are listed in heaven.
Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Be happy because your names are listed in heaven.
Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Be happy because your names are listed in heaven.
Yataandikwaje?
How will they be listed?
Maana ninyi nanyi ni wanafunzi wa hayo, mnaamini mlioaminisha hao watu waliokoka wakapona pepo, maana mliwaaminisha maneno yangu mimi Yesu.
Because you too, you are disciples of the same. You believe in what you made people believe in. They were saved and be healed because you made them believe in my words, Jesus.
Basi nanyi aminini, nanyi pendeni kama wao walivyoamini na kupenda.
So you too believe in the same. You too love like they did believe and love.
Msifurahi tu shetani ametutia ameenda.
Don't be happy the devils have obeyed you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafunzi wakashangaa tena,
The disciples were surprised again. Okay.
sisi tunamtukuza Mungu.
We glorify God here.
Nasema hapana.
He says no.
Basi wakamshangaa Bwana Yesu,
So they were surprised with Jesus again.
maana roho ilikuwa ndani mwake si ya kujihesabia haki, si ya kujiona anastahili.
Because the spirit he had, he never justified himself and not feeling he deserved,
Ameponya mtu anamwambia ondoka haraka hapa, watu wasije wakajazana hapa na kunishangaa mimi hapa, maana ana mwili kama huu, yeye ni mwanadamu kama sisi, alikuwa na mwili wa binadamu kama sisi,
healing one and tells him, go away, lest people throng in this place and marvel at me. Because he was human in form. He was human like us. He was human in form like us,
lakini ni mwana wa Mungu.
but the Son of God.
Ela hakushikamana
But he never cleaved.
kule kuwa mwana wa Mungu.
He never cleaved to being the Son of God.
Alipojua ana mwili kama wa binadamu, kinasema alishuka chini,
When he knew he was human in form, the Bible says he came to the lowest.
alishuka chini, hakujihesabia haki.
He came to the lowest. He never justified himself.
Ndio maana neema ya Mungu haikumuacha hata alipowekwa kaburini.
That's why the grace of God stayed with him. When he was taken to the tomb,
Tena huko utukufu wa Mungu ukaja, siku ya tatu akatoka, yuko hai pamoja nasi.
the glory of God came in the same. The third day he came out, he's alive together with us.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Je, wewe na mimi tukiombea mtu utajisikiaje?
When you pray for somebody, how do you feel?
Huyo anamuondoa haraka huyo.
This one is sending him away straight away.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Tusomee Mathayo 7:21.
What was Matthew 7:21?
Alafu anasema tena, si wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni.
Then he says again, not all who say, Lord, Lord, shall inherit the kingdom of heaven.
Mimi nasema Bwana nisiingie kwa nini?
I say, Lord, why should I fail to get it?
Bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba Mungu.
But those who do the will of the Father God. Okay.
Akasema mwingine wakamwambia Bwana, sisi tulifanya miujiza na tukatoa pepo
He said, some told the Lord, we perform miracles and casted demons
na kufanya kazi za unabii kwa jina lako.
and worked the prophetic works in your name.
Akaambiwa, mimi siwajui ninyi.
He said, I don't know you.
Hutujui tena miujiza yote
Don't you know us all the miracles
na kutoa pepo kote,
and how we casted demons?
tokeni mbele yangu, mimi siwajui.
Leave my sight and go away.
Kwa sababu mlifanya hayo kweli, lakini hamkufanya mapenzi yangu.
Because you did that truly, but you never did my will.
Haleluya.
Hallelujah.
Mapenzi yako tena eh?
Your will, yes.
Ulitoa kweli pepo, ukafanya kweli miujiza, lakini baada ya hapo mioyo yenu na mawazo yenu na mienendo yenu haikuipasa Injili, haikuipasa kuenenda kimungu.
You truly cast demons and perform miracles, but from there, your thoughts, your conduct never heard the gospel, were not godly.
Hao waliona hizo ishara na mkawatabiria ya kuwaokoa, lakini ninyi wenyewe hamkutenda haki.
They saw the signs, and you prophesied salvation to them, but yourself you never committed the same.
Tokeni hapa mbele yangu.
Leave my sight.
Ndio mimi basi usoma hivi nikaogopa, nikasema, ee Mungu nisaidie.
That's why I normally read and fear. I say, God help me.
Kumbe waweza kufanya miujiza
So you can perform miracles
tena ukose kuhesabiwa haki mbele za Mungu.
and fail to be justified before God.
Hata aseme toka mbele yangu mimi sikujui.
Till he says, leave my sight, I don't know you.
Maana unafanya yote kweli na unabii wote kweli, lakini ukitoka hapo unayoyafanya yako kinyume.
Because you are doing all this, but when you live there, what you do is totally contrary.
Tusomee mstari wa 21, 7, 21, teremke hapo chini.
Matthew 7:21 downwards.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, and then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema si kila mtu.
He says, not all.
Alafu wengine wakaja wakamwambia Bwana, sisi tulifanya miujiza na unabii na kutoa pepo kwa jina lako na kufanya miujiza.
Then some came and told him, we performed miracles and prophesied and cast devils in your name and performed miracles.
Lakini anasema mimi siwajui, tokeni.
Again, he says, I don't know you. Leave my sight.
Tokeni hapa. Maana mlifanya hivyo kweli, lakini baadaye mkawa na uchungu na yule na kuwazia jirani yule mabaya.
Leave my sight. You did that truly. But later on, you are bitter to someone and thinking ill to your neighbor.
Hawa mliowatoa pepo na kuwaongoza kuokoka na kuwatabiria maisha yao hata wakaona miujiza,
The ones you casted demons and led them to salvation and prophesied their lives, they saw miracles.
mliwaambia maneno yangu wakayaamini, lakini ninyi hamkutenda haki.
You told them my words, they did believe. But for you never did righteousness.
Tokeni hapa.
Leave my sight. Okay.
Kazi zote Bwana anasema siwajui.
All the works, Lord. He says, I don't know you.
Ndio
That's a human being.
mwanadamu saa yote ujaliwe kutojihesabia haki, kujua ya kwamba kazi yoyote njema unayoifanya, chochote unachokipata cha neema, cha mema, ni kwa neema kwa yeye atuokoaye Bwana Yesu, si kwa haki yako wala yangu wala ya Mungu.
A human being. Every time. Be enabled, not justifying yourself. Knowing that any good work you do, anything you get by the grace, anything good you get, it is by the grace through him who saves us, the Lord Jesus. Not through your right or my right.
Maana yeye alikuja kutoka juu kutuokoa na dhambi,
Because he came from heaven to save us from sin.
turithi mema.
We inherit good things.
Na anasema nalikuja, mimi nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
And he says, I come that you have abundant life.
Hata mmeupata si kwa haki zenu, kwa sababu mimi nilikuja.
You've got not through your right, because I came.
Kilichoko ni mniamini kama mimi niko hai, siko kaburini tena, si kwa haki zenu.
What is there is you believe in me, that I'm alive. I'm no longer in the sepulchre. Not through your rights.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Okay.
Tusomee tena hapo.
Well, for us again the same.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana.
Not everybody is saying, Lord, Lord. See, I've performed miracles again.
Hata mimi nimefanya miujiza tena anasema hapana.
I don't deserve.
Na kutoa pepo kote anasema hapana.
And casting devils, he says, I don't know you.
Tusomee.
Read for us.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mimi nimeshikamana na haki zangu,
At a time I'm cleaving to my rights,
tanajivunia dada yule na ndugu yule,
I'm proud that brother, that sister,
wana amani, wana uzima, ni kwa mimi ndimi niliwaongoza.
they have peace and well because I led them.
Yesu anasema siyajui hayo.
Jesus says, I don't know that.
Kuongoza kote wa ndugu wale walipona.
How I led brethren in salvation.
Hata yule alipata kazi kubwa ni mimi, na yule naye anakufanikiwa ni mimi.
One was employed very well because of me. And one prospered because of me.
Anasema sikujui.
He says, I don't know you.
Maana baada ya kuongoza hao hivyo hukufanya mapenzi yangu.
Because after leading them, you never did my will.
Uliingia uadui na mkeo, ukachukia ndugu yule pale.
You got to enmity with your wife and hated that brother there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa sikujui.
So, I don't know you. Okay.
Unabii wote anasema sikujui.
All the prophecy, he says, I don't know you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikujui.
I don't know you.
Ndio mimi huwaza kazi ya Mungu ni nzuri, lakini Mungu nisaidie.
I normally think the work of God is so nice, but God help me.
Kumbe waweza kufanya yote hayo tena aje aseme sikujui.
So you can do all that. Then he says later, I don't know you.
Uongoze wote waokoke, waone baraka, waone kupona, watoke pepo, lakini akwambie sikujui.
You lead all to salvation and see blessings and see the healing and demons casted and tells you, I don't know you.
Maana ulipotoka hapo, ulipoenda nyumbani kwako, uliishi na uchungu na mkeo na mumeo.
Because when you went to your home, you are bitter to your wife and your husband.
Kuna jirani huku msamehe.
There's a neighbor you never forgave. Okay.
Kwa hivyo sijui.
So I don't know you.
So ufalme wa mbinguni kinasema chuo si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Mroho.
So the heavenly kingdom, the Bible says not meat or drink, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujue chochote ufanyacho ni kwa rehema katika Baba,
You should know anything you do, it is by the grace,
si kwa haki yako.
not through your right.
Umeongoza mtu ameokoka, umeshuhudia dada mwenzako ameamini.
You've led one to salvation. You've testified to your fellow sister.
Usijihisi wewe
Don't feel
una imani kubwa.
you have great faith with you. No, it is by the grace.
Ni kwa neema. Umemwaminisha Yesu yule na amejaliwa kuamini, na ni Yesu ndiye amefanya kazi, si kwa ujuzi wako wala kwa hekima yako.
You've made her believe in the Lord Jesus, and she was enabled to believe. It is Jesus who has worked there, not through your knowledge or your prudence.
Inakupasa wewe nawe uhakikishe jina lako limeandikwa katika ufalme wa mbinguni.
You ought to make sure your name is listed in the heavenly kingdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio tuko.
That's why we are here. We are right here.
Ndio muwe wasomaji wa Biblia
That's why be Bible readers
siku kwa siku na kutafakari
day by day and meditating deeper
na kumuomba Mungu, niumbe kama neno lako linavyosema,
and praying to God. Create me according to your word.
niumbe kama neno lako linavyosema, niumbe kama neno lako linavyosema Bwana,
Create me according to your word. Create me according to the word.
maana mimi ni mwenye dhambi, nastahili wokovu wako Bwana.
Because for me, I'm a sinner. I deserve your salvation, Lord.
Ndio yule Bwana yule, ombi lile aliloliomba lile, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka.
That's why that man, the prayer conducted, Lord, if you will, Lord, if you will.
Ndio usitembee
That's why I don't walk around
na kuhesabu jana nilifanya mema yale, na jana nikaokoka na lile, na jana nikatoka pepo ile.
and counting yesterday, I did this good thing, and yesterday, I was saved from this, and yesterday, I casted this demon.
Mungu anaangalia leo unaamini nini, na leo unafanya nini, na je leo unafanya mapenzi ya Mungu?
God is looking at today. What do you believe? And what are you doing today? And today, are you doing the will of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Leo unaamini nini, na unatenda nini, na unawaza nini leo?
Today, what do you believe in? What are you doing? What are you thinking about? Today.
Leo unafanya nini?
Today, what are you doing?
Unaamini nini?
What do you believe in? What are you doing?
Unatenda nini? Unawaza nini?
What are you thinking about?
Basi huo ndio wokovu wako leo.
That is it. That is your salvation today.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo,
Today.
si jana,
Not yesterday.
si jana, ni leo.
Not yesterday, but today.
Mungu anaangalia leo.
God is beholding today.
Kwa hivyo
So,
ni kutusumilia yaliyo mbele Kristo aliko,
you expect for the forthcoming
na kujaliwa roho kama iliyokuwa ndani ya yule ndugu yetu aliyemwendea Bwana Yesu na kusema, Bwana ukitaka unaweza kunitakasa.
and being enabled. Such a spirit like in a brother went to the Lord Jesus, told him, Lord, if you will, thou canst cleanse me.
Bwana ukitaka unaweza kunitakasa.
Lord, if you will, you can make me clean.
Tukijua ya kwamba yeye alitaka tangu zamani, ni wewe uamini.
Knowing that he wanted from the beginning. It's upon you to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe uamini, maana pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
It's upon you to believe. Because without faith, you can't please him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi namuomba Mungu
That's why I pray to God
acha nitembee nijihisi nina hiki au niliokoka jana, nahesabu leo ninawaza nini, na leo nimefanya nini, na leo nimetembeaje, na leo nimetamka nini.
that I walk around and feel I have this with me. I was saved yesterday. I can't today. What am I thinking about? And what have I done today? And today, what have I uttered today?
Wokovu ni leo, si jana.
Salvation is meant today, not yesterday.
Kuokoka ni leo.
Salvation is present.
Leo kama utaisikia sauti ya Bwana leo, na usifanye moyo wako mgumu leo, sio jana.
Today, if you hear the voice of the Lord, today, and not make your heart stiff. Today, not yesterday.
Anasema hivyo katika leo, kama utaisikia leo,
He says so in the Bible today. If today you'll hear the voice of the Lord.
leo.
Today.
Kwa hivyo
So,
tuna kazi ya kufanya, lakini tukijua ya kwamba hatuokoki maana tumewaza kwa akili zetu masaa mengi,
we have a lot to do, but knowing that we are not saved because we think a lot.
ni kwa yeye atuokoaye.
It is through him who saves us.
Hatuwezi kwa sababu tumekesha kuwaza, ni kwa imani kwa yeye atuokoaye.
We can't because we stay overnight thinking. It is by the grace in him.
Tuna amani maana yeye ndiye alikuja chini ya jua ili atuokoe.
We have peace because for him, he came under the sun, that he may save us, the Lord Jesus.
Bwana Yesu, kama kinavyosema chuo,
As the Bible says,
yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa.
him who can keep you from falling and presenting you in the exceeding joy faultlessly, he is the wise God and our Savior, because he has the power.
Yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, maana uweza una yeye. Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
He is the mighty God and our Savior in Christ Jesus our Lord, because the majesty is his, and the dominion and the glory from then and even now and even forever.
Maana ukuu una yeye na uweza na utukufu milele, tangu milele na sasa na hata milele. Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe waombaje
How do you pray?
ili neema yake izidi kufanya kazi,
For his grace to continue working with you,
ili karama ya Mungu izidi kudumu na wewe,
for the gift of God to endure in you,
ili ajidhihirishe maishani mwako kila siku?
for him to manifest himself in your life every day.
Bwana ukitaka, yaani moyo wa toba, roho ya unyenyekevu, kama ya yule bwana aliyeenda hekaluni.
Lord, if you will. Meaning, a heart full of repentance, a humble heart. Like that man went to the temple.
Wawili wakaenda kuomba.
Two went to pray.
Mmoja akasema, mimi si kama watu wengine wale wanyang'anyi na walevi na wazinzi.
One said, I'm not like other people, the robbers and drunkards.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, tena hutoa zaka zangu.
I fast twice a week and giving my tithe, right?
Kwa hivyo Bwana akamuuliza, sasa niokoe, mbona hapa sina baraka zile?
So the Lord asked him, so save me there. Why don't I have these blessings here? What?
Na mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wazinzi, walevi, nini, wasiotoa zaka.
And I'm not like other people around. Extortioners, drunkards, and who don't give tithe.
Oh.
Fine.
Na tena hapa sijaokolewa pale, na hapa hujaniokoa, na pale hujaniokoa.
And you've not saved me here, you've not saved me here. Okay.
Asijue ya kwamba hayo yote ameyafanya kweli, lakini leo
Not knowing that. He has done all that. Truly, but today,
ana mawazo yasiyopendeza Mungu.
he has evil thoughts not pleasing God.
Lakini angeomba, Bwana, kwa rehema zako naomba uniokoe, ukitaka unitakase, uniokoe.
But he would have prayed, Lord, by your mercies, I ask you to pray. Lord, if you will cleanse me, save me.
Angetoka pale ameokolewa.
He would have left that place blessed and saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja naye zaka anatoa, aende uzinifuni, alewi, akaenda kuomba na yeye, lakini hakuthubutu kupanda jukwani.
One, again, he had given tithe. He never went to fornication. He never took liquor. He went to pray together with him, but he never did dare to go up on the pulpit.
Maana yake hakuthubutu kujikweza kunena yake ya juu aliyoyafanya.
The meaning is never dared to exalt himself and speak what he did.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupanda jukwani maana yake hakuthubutu kuhesabu haki zake alizotenda.
Going on the pulpit, he never dared to count the rights he executed.
Majukwaa hayo hakuyapanda hayo.
He never went up the pulpit, seeing his tithe,
Kuona zaka zake, majukwaa ya zaka, majukwaa ya kutozini, hayo yeye hakutaka kuyapanda yeye.
the pulpits of tithe, the pulpits of not going to fornication. He never staged himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akasema, Bwana uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
He said, Lord, be merciful unto me. I'm a sinner.
Uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Be merciful unto me. I am a sinner.
Uniokoe.
Save me.
Sijaona wokovu hapa na pale, maana mimi ni mwenye dhambi.
I've not seen salvation here and this other area because I'm a sinner.
Anatoa zaka, haendi ulevini, lakini hakushikamana na hayo.
He's giving tithe. He never went to revelings, but he never cleaved to that.
Sema, Bwana ni utake tu niokoe, lakini mimi najua ni mwenye dhambi.
He says, it's upon you to will and save me. But I know I'm a sinner.
Kinasema chuo alitoka pale
The Bible says he left there
amehesabiwa haki.
justified.
Kinasema chuo alitoka pale amehesabiwa haki.
The Bible says he left that area justified.
Kinasema alitoka pale amehesabiwa haki.
It says he left there justified.
Ndugu mmoja juzi akapiga simu akaniambia, Pastor,
One brother the other day called and said, Pastor, I'm surprised.
nashangaa biashara yangu inaharibika na nimetoa zaka kama vile Mungu alivyoniagiza.
My business is spoiled and I've given tithe like God commanded me.
Nilipopata pesa hizi za kuanzisha biashara
When I got the capital for the business,
Sikuacha kutoa zaka, nikatumika vile ambavyo nilisikia sauti.
I never forsook giving tithe. I served how the voice came unto me.
Na leo naona kazi haziendi vizuri, sijui ni kwa nini.
Today the works are not moving well. I don't know why.
Mwambia ndugu we, aliyekwambia ukitoa zaka utaona dhiki ni nani?
I told you, brother, who told you when you give tithe you won't see destruction?
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyekwambia ukitoa zaka utaona dhiki ni nani?
Who told you when you give tithe you won't see problems? Who told you that?
Je, Ayubu alikuwa na dhambi gani?
Which sin did Job have?
Nikamwambia utachelewa baraka ndugu.
I told him you will be led to blessings.
Waomba vibaya.
You pray wrongly.
Waomba washikamana na zaka zako na shukrani zako na vipawa vyako.
You pray cleaving to your tithe and your gifts.
Usiombe hivyo.
No, don't pray that way.
Usiombe hivyo.
Don't pray that way.
Kumbuka walioenda hekaluni wakaomba.
Remember those who went to the temple and prayed.
Wajueje ulifanya hayo na leo unahesabiwa dhambi na mawazo yako machafu?
How do you know you did that? And today you think ill in your thoughts.
Oh, mwambia ndugu, hata tukafanya hayo dhiki iko itakuja, maana tukomyeleka na shetani.
Okay. He says, okay. However we do that, the tribulation will still come. Because you are wrestling against the devil.
Ni wewe uamini Yesu ni Bwana.
It's upon you to believe Jesus is the Lord.
Tena hata ujapoona dhiki hizo, tena usikate tamaa, uendelee kutumika hivyo hivyo hata katika uchache wako.
Again, whenever you see problems, don't despair. Continue serving with the little you have.
Uendelee kunyenyekea hivyo hivyo.
Continue humbling yourself all the same.
Mungu ataonekana maishani mwako.
God will be seen in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema, oh, namwambia unaomba vibaya ndugu.
He says, I told him you are praying wrongly.
Usiombe hivyo kwamba mimi nilitoa zaka zangu na shukurani zangu na ndio naona napingwa katika maisha yangu, kazi zinaharibika, sijui ni kwa nini.
Don't pray that I gave my tithe, my thanksgiving, and I'm objected in my life. My works are spoiled. I don't know what is the cause here.
Mwambie hapana, usiombe hivyo, utachelewa baraka nyingi.
I told him, don't pray that way. You'll be led to many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Luka 18 kuanzia mstari wa 9.
Read for us Luke 18 from 9.
Ndio tuwe humu ili tuurithi ufalme wa Mungu Baba.
Let's be here. For us to inherit the kingdom of the Father God, be people in your hearts,
Mwe watu mioyoni mwenu mnaoshuka chini.
lowering yourself.
Ujapoona mema, ujapoona kufanikiwa, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
Whenever you see good things, whenever you see prosperity, it is by the grace in the Lord Jesus.
Usikae chini ukahesabu haki zako kwa sababu ya kutoa kwangu kuzuri kule.
Don't sit down and count your rights, because the way you give, we are serving God.
Sisi tunatumikia Mungu, maana hiyo ndiyo haki.
Because that is right.
Alisema tumtolee zaka na shukurani, tujenge makanisa, lakini ainuaye ni Bwana Yesu na aokoaye ni Mungu Baba, kwa utukufu wa jina lake.
He said we give him tithe and thanksgiving. We construct churches, but one uplifting is the Lord Jesus. And one saving is the God the Father. For the glory of his name.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona neema yake Bwana Yesu inaendelea kukaa na wewe siku zote.
That is it. You will see the grace of the Lord Jesus staying with you all days.
Hatushikamani na hayo, tunazidi kunyenyekea, na kwa unyenyekevu huo utaona neema ya Mungu inazidi kufanya kazi.
We don't cleave to that. We continue humbling ourselves. Through that humility, you will see the grace of God perpetually in your life.
Tusomee kuanzia 9.
Read for us from 9.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Basi
And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I'm not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week, I give tithes of all that I possess. And the publican standing afar off will not lift up so much as his eyes unto heaven, but smote upon his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other.
For everyone that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni watu wawili hao, wewe na mimi.
These are two men, you and I.
Tumekuja hekaluni leo
We've come to the temple today.
ili ufikie mema ya Mungu na utoke hapa umebarikiwa.
For you to attain the goodness of God and leave this place blessed, it depends on how you do prayers.
Yategemea unaombaje, ni nyumbani kwako, ni mahali popote pale.
In your home, wherever you are.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi huyo akasema, Bwana ukitaka.
That is it. One said, Lord, if you will.
Maana yake huko ni kushuka chini, roho ya kutojihesabia haki, ya kujiona wewe umefika.
The meaning is lowering himself down. The spirit of not justifying yourself, feeling you've attained.
Akatoka pale ametakasika.
He left there cleansed.
Mmoja yeye anasema mimi si kama watu wengine, na roho hii huwa inakaa ndani ya roho ya Mkristo.
One says, like, I'm not like other people. And this spirit will stay in a Christian.
Ndio utaona wandugu wengi wamezimia roho,
That's why you'll see many brethren have fainted.
wako humu wengi wamezimia roho, utaona wako mabobo, lakini ile morali ya kwanza na zile mbio za kwanza za kutumikia Mungu, za kupenda ndugu, utaona wamefifia.
They are right here, many fainted in their hearts. You will see them clapping, they find wonderful power. But the first morale they had, and the first race to serve God and loving brethren, they don't have anything more.
Maana walifanya hivyo, alafu akasimama hapo, akaona nastahili kuwa na mema yale, nastahili kuona wokovu hapa,
Because they did so and stood there. He thought, I deserve this. I deserve to see salvation here.
na hajui ya kwamba shetani naye yumacho, anapokuona umeshikamana kuendea la Mungu, naye anainua vita.
He doesn't know the devil too is sober. Whenever he sees you, he'll bring fight.
Hilo mjue hivyo.
You should know that.
Anapoona umeshikamana na la Mungu, kutii mumeo, kupenda mkeo, shetani anainua vita.
Whenever he sees you beholding the word of God, being submissive to your husband, loving your wife, the devil will bring fights.
Ameona umeshikamana kumtumikia yeye kwa njia yoyote ile, anainua vita.
He has seen you cleaving, serving him in any way whatsoever. He'll bring fights.
Hapigi vita mtu bure.
He'll never give you space.
Wewe ambao umerelax tu, anapiga vita mwenye anakusudia kuendea la Mungu.
For you as relaxed. He'll fight one who was determined to walk in godly ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unapoona hivyo, na wewe simama hata katika vita, hata katika uharibifu, kuendelea kutenda la Mungu, na huku usijihesabie haki.
So whenever you see that way, you too stand firm, even in battles, in destruction. Continue doing that of God and not justifying yourself.
Kwa nini uharibifu huu uje? Na kwa nini mabaya haya nipate?
Why should this destruction come? Why should this evil come upon me?
Na kwa nini kazi zangu ziharibike?
Why should my works be spoiled?
Usijihesabie haki.
Don't justify yourself.
Hivyo huwa wasema mimi si kama watu wengine, mbona nisione wokovu pale?
That's why you say, I'm not like other people. Why shouldn't I see salvation here?
Omba Bwana, ukitaka unitakase, najua mimi ni mwenye dhambi.
Pray, Lord, if you will make me clean. I know I'm a sinner.
Hata uharibifu huu umekuja maishani mwangu, najua mimi si mwenye haki.
The destruction of my life, I know I'm not righteous.
Mungu nisamehe.
Lord, forgive me.
Hata huoni kitu, huoni dhambi, mwambie Bwana nisamehe.
When you don't see anything, tell the Lord, forgive me.
Najua mimi ni mwenye dhambi, mawazo yangu si safi, mwendo wangu si safi, uniokoe.
I know I'm a sinner in my thoughts. I'm not clean, save me.
Uniokoe.
Save me.
Huku usiache kutenda haki.
Don't live doing righteousness.
Kesho utatoboa.
Tomorrow will cross over.
Utaona Mungu amefanya kazi.
You will say God working.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona shetani ametoroka.
Tomorrow you'll see the devil has fled away.
Lakini roho ya kujihesabia haki
But the spirit of justifying yourself,
ndio inafanya wengi wanashuka chini.
that's what makes many come down.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nafsi yako iumbike hivyo.
It's upon your soul to be created that way.
Kwa hesabu wengine bora.
Esteeming other people worthy.
Una mema ufanane kama huna hayo mema.
You have good things, but behave like you don't have them.
Maana wajua ni kwa neema.
Because you know it's by the grace.
Umefikia kufanikiwa lakini hukuoni, maana wajua ni kwa neema.
You've prospered, but you don't value. Because you know it's by the grace.
Lakini ndani ya nafsi yako unapojihisi ni kwa sababu ya zaka zangu zile, na ni kwa sababu ya kubarikiwa ndugu kule, na ni kwa sababu ya kujenga kanisa lile, hapo umejihesabia haki.
But in your soul, whenever you feel because I gave tithe, because I blessed brethren, because I constructed that church, that way you've justified yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo umejihesabia haki.
That way you've justified yourself.
Ni kitu kinakaa ndani ya mtu.
This is something abiding in somebody.
Huo ubinafsi huo unakaa ndani ya mtu, hata si kwa mwingine.
The individualism abides in, not to someone else.
Hata ujapoona kupingwa mahali, unashangaa na zaka zangu zote zile, na kulisha kwangu mkutano kote kule, tena ng'ombe yangu iwe gonjwa hii, tena mashamba yangu yasifanikiwe.
Whenever you object somewhere, you are suppressed the tithe I give and the way I feed the crusade. My cow to be sick here. My farms not to be productive.
Kwani ilikuwa ni sauti ya Mungu au nilitoa kwa akili zangu?
Was it the voice of God or mistakenly?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kitu kinakaa katika nafsi ya mtu.
This is something abiding in somebody's soul.
Hekalu ni huo moyo wako huo.
The temple is your heart.
Huo moyo wako ndio hekalu hilo.
Your heart is the temple.
Hapo hekaluni kwako, hapo unapoomba waombaji.
In your temple, when you pray, how do you do prayer?
Hekalu ni huo moyo wako.
The temple is your heart.
Si kanisa hili umekuja ndio hekalu ni hapo moyoni mwako hapo.
Not the church, the building here. The temple is in your heart.
Ujapotumika, ujapofanya haki, sasa unaomba maana dhiki iko hapo hekaluni mwako.
Whenever you serve, whenever you do righteousness, now you pray because problems are there.
Waomba ukisimama jukwaa gani?
On your temple, how do you pray?
Jukwaa ni zile haki zako zile ndizo umesimama kwazo.
The pulpit is your right. You are cleaving unto them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio neema ya Mungu haionekani kwa wengi wako,
That's why the grace of God is not seen to many.
maana wanapanda majukwani kuhesabu haki zao.
Because they get to the pulpit counting their rights.
Ndio tuona wandugu wengi
That's why many brethren
wamefifia.
have fainted.
Naona hizi fani hizi, dada mmoja amejitoa yeye
You see this fan here, only one sister.
wa Mariakani hapa, mshirika wetu
Right here from Mariakani here, our follower.
ameweka fani hizi mpya hizi sana.
She has replaced all these new fans.
Hata ukiangalia huku kumeisha
Down here they finished.
na kule nako bado sita tu.
And this other side, only 6 remaining.
Haleluya!
Hallelujah.
Amejitoa yeye, amejitoa yeye.
She has given herself. She has given herself.
Mwingine naye ameamua kubadilisha hii reli hii, na ameanza kule nyuma nako kule, anataka atengeneze kila kitu king'are, iwe hapa hapa pote, tena aende mpaka kule juu nako atengeneze.
One has decided to change this rail, and he has started from the other side to around the pulpit and go to that other side and change.
Haleluya! Sasa wafanye hivyo na moyoni waajaliwe unyenyekevu, kujua ni kwa neema,
Hallelujah. So let them do that, and there has been able the humility, knowing it's by the grace,
baraka zao ni nyingi tena nyingi nyingi.
the blessings are so plenty.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu awajalie wafanye hayo yote, tena wasipande majukwani kama yule bwana aliyepanda jukwani, na mwingine hakuthubutu hata kupanda jukwani.
May God enable them to do that and never get to the pulpit like that man went to the pulpit. And one never dared to go to the pulpit.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Mungu yuko, ataonekana maishani mwao, maana kazi hawafanyii nani mtu, anafanyia Mungu.
And God is there. He'll be seen in their lives because they are not working for anyone but God himself.
Lakini ujue katika kila kazi kuna pingamizi.
But you should know, in every work, the objections.
Shetani akikuona umeng'ang'ana kutoka kwa utumwa wa shetani,
The devil to see you struggling so much.
wafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, atainua vita.
You are doing the will of God here. He'll bring counterfeits.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo sasa itakana imani, kusimama ngangari, kuvaa ngao ya imani,
Now you ought to have faith that stand very firm, overshadowing yourself with a shield of faith, standing in that of God.
kusimama kwa la Mungu. Wokovu utauona kesho.
You'll see salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Wokovu utauona kesho.
You will see salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Wengi mnaogopa,
Many fear.
mnafika mahali mnajihesabia haki,
You go to a point and just for yourselves.
sema kutoa kwangu kote na kuunga laana zangu zote, tena sioni uzima kamili, mimi natubu mpaka leo.
You say the way I'm giving and how I confess. I confess curses, I don't see the wellness. I repent even today.
Hata leo nilikuwa nakula mchana, nikasema jamani, kakumbuka maisha niliyoishi nayo na babangu.
Today I was eating my meal and I thought the life I lived with my father
Sasa hata nikatoka machozi, kamwambia Mungu nisamehe.
and wept. I tell God, forgive me.
Nimeketi lakini namwambia Bwana nisamehe.
Seated but telling the Lord, forgive me.
Upendo aliokuwa nao babangu, lakini mbona mimi niliishi na uadui na yeye?
The love my father had, but I was so endemic to him.
Hata tuko kwa chakula sina amani.
We were eating food, I never had peace with him.
Hata yeye akafika mahali akatambua mwanangu huyu hanipendi.
He got to a point and said, truly my son here, he doesn't love me.
Niliungama kweli, lakini bado mpaka leo nasema Bwana nisamehe.
I confess truly. But even today I say, God forgive me.
Bwana nisamehe, uniokoe.
Lord, forgive me and save me.
Wokovu nilionao ni kwa neema, nikijua ya kwamba hali ile niliyokuwa nayo ile, hata kuishi kwangu leo ni kwa neema yako.
The salvation I have by the grace, knowing that the state I had, my life today is by the grace.
Uzima nilionao ni kwa neema yako.
The wellness I have by the grace.
Amani nilionayo ni kwa neema yako.
The peace I have by the grace.
Lakini mimi ni mwenye dhambi Bwana.
But I'm a sinner, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ambia Mungu nisamehe.
That is it. I tell God, forgive me.
Kule moyoni hata nala, hata naoga, naweza ona naomba Mungu nisamehe.
Down in my heart, I'm eating and taking shower. I can feel like I'm praying, God, forgive me.
Nisamehe, nisamehe Baba, uniokoe na maovu yale, laana zile,
Forgive me. Forgive me, Father, and save me from these iniquities and these curses.
uniokoe.
Save me.
Toba.
Repentance.
Lakini una mahali hapajaokoka, hujaokolewa napo wasema sijui ni nini.
But there's an area you are not saved, you're questioning, I don't know what's wrong with you. No.
Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Say, God, merciful unto me. I'm a sinner.
Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
God be merciful unto me. I am a sinner.
Kinasema chuo alitoka pale amehesabiwa haki.
The Bible says, he left there justified.
Ametoka pale amehesabiwa haki.
He left there justified.
Alitoka pale amehesabiwa haki.
He left there justified.
Alitoka pale amehesabiwa haki.
He left there justified.
Yule mwingine akatoka pale hakuhesabiwa haki, maana aliomba vibaya, hakujaliwa roho ndani yake toba, hakujaliwa toba ndani mwake, hakujaliwa unyenyekevu ndani mwake.
The other one left there. He was not justified because he prayed wrongly. He was not enabled the spirit in him of repentance. He was not enabled the repentance in him. He was not enabled the humility in him.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Je, wataka uone Mungu maishani mwako?
Do you want to see God in your life?
Ujaliwe ndani mwako roho kama iliyokuwa ndani ya huyu mtoza ushuru huyu na jirani yule aliyeenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana ukitaka ukitaka unitakase.
Be enabled in you. A spirit like this brother. A tax collector and that neighbor. He told him, Lord, if you will, if you will make me clean.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will make me clean.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will make me clean.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will make me clean.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will make me clean.
Bwana ukitaka unitakase.
Lord, if you will make me clean.
Tukijua ya kwamba chochote ufanyacho chema ni kwa uwezo wa Bwana Yesu, si kwa akili zako nzuri, si kwa elimu yako, si kwa ujuzi wako, ni kwa yeye aturehemuye, Kristo Yesu Bwana wetu.
Knowing anything good you do, it is by the power of the Lord Jesus. Not through your good understanding, not through your skills, not through your education. It is through him enabling us. Christ Jesus our Lord.
Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Bwana ukitaka, Mungu niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Lord, if you will. Lord, if you will. Lord, if you will. Lord, if you will. God be merciful unto me. I am a sinner.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio roho iliyokuwa na baba missionary na mama mwanzilishi, ndio tunaishi ndani ya neema ya maombi yao na unyenyekevu wao leo.
That is the spirit that dwelt in our father and our founder mother. That's why we are abiding in the grace of their prayer and humility today.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Basi utamani na wewe roho hiyo iumbike ndani mwako.
So desire yourself that spirit to be created in you.
Na kama ulikuwa mtu unaomba ukipanda majukwani, haya leo teremuka jukwani, huo moyo wako teremuka kama yule rafiki aliyeteremuka.
And if you're one praying, today come down from the pulpit. The pulpit is your heart. Come down.
Kinasema hakuthubutu kupanda juu ya jukwaa, maana yake hakuthubutu kuhesabu haki zake, akatoka pale amehesabiwa haki.
It says he never dared going up there. The meaning is never dared counting his rights. He left there justified.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wakati yule bwana Farisayo alitoka pale hakutimiziwa haki yake, maana aliomba vibaya.
At a time the Pharisee left there, he was never given his right because he was praying wrongly.
Je, wewe waombaje ili neema ya Mungu ifanye kazi na wewe?
How do you pray? For the grace of God to work in you.
Yesu Kristo hana upendeleo, anafanya kazi kwa waaminio,
Jesus Christ is no respect of persons. He works to those who believe.
yategemea unamuombaje.
It depends on how you pray unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nakwambia natubu mpaka leo mpaka kesho.
I tell you, I'm still repenting to my future.
Hukumbuka mara nyingi
Most of the times I remember.
na kujua ya kwamba kweli,
And knowing that truly,
hukumbuka maisha yangu ya nyuma, jinsi nilivyoishi na uadui na wazazi.
I normally remember my past life. How I never lived well with my parents.
Basi mara nyingine nasema maisha yangu mimi leo ni kwa neema ya Mungu.
So at times I say, my living today, it is by the grace of God.
Bwana nisamehe zaidi.
Lord, forgive me and save me.
Maisha yangu leo ni kwa neema.
My life today is by the grace.
Hata nilale mahali kama hapa ni kwa neema.
I sleep in such a place by the grace.
Hata leo niitwe babu ni kwa neema.
And be called a grandfather by the grace.
Ni kwa neema.
Okay. By the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa neema yake Bwana Yesu niitwe babu,
By the grace of the Lord Jesus. Be called a grandfather.
na maovu niliyofanya mimi alikuwa leo nisiwe duniani.
And the iniquities I committed, I could not be living right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo niitwe babu.
Today to be called a grandfather. Okay.
Mungu yuko.
God is truly.
Yesu kweli alikuja.
Jesus came truly.
Bwana Yesu alikuja kweli kuokoa wenye dhambi.
The Lord Jesus came truly to save the sinners.
Wa kwanza ni mimi, alikuja kuniokoa.
I being the first one here, he came to save me.
Hata leo niishi nifikie kuitwa babu,
Today I live being called a grandfather.
ni kwa yeye arehemuye.
It is through him who had mercy upon me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli ni kwa neema yake Bwana Yesu.
Truly by the grace of the Lord Jesus.
Ni kwa neema yake Bwana Yesu.
By the grace of the Lord Jesus.
Ni kwa neema yake Bwana Yesu.
It is by the grace of the Lord Jesus.
Mtu ambaye nilifika mahali hata nikaona nimechimba kaburi na baba nimemweka ndani na bado yuko hai.
One whom I got to a point, I felt I've dug the grave and buried my father.
Lakini mimi nikaona nimemweka ndani maana muona hana thamani ya maisha tena.
But I figured I buried him because I never valued him to live totally.
Tubaki na mama peke yake.
Let me remain with my mother only.
Leo paka nipumue, paka niitwe babu.
Today I'm breathing and be called a grandfather.
Ni kwa neema ya Bwana Yesu.
It is by the grace of the Lord Jesus.
Ni kwa neema.
By the grace.
Ni kwa neema.
It is by the grace.
Na haya yote ni kwa ufunuo aliopewa baba missionary, kuregesha watu nyuma, kutengeneza yao ya nyuma.
And all this is by the revelation given to our founder father, taking you back to your past life.
Kizuizi cha mema ya mtu ni laana zake.
The hindrance to your good is your own curses.
Mungu anasema, Yesu mwenyewe ndiye alisema katika Mathayo 15:4, amtukanaye baba au mama atakufa.
Jesus says in Matthew 15:4, one cursing father or mother, let him die the death.
Mimi nikawa nimekufa mimi.
I could be dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo kwa rehema zake ndiye alinifufua.
Jesus Christ, by his mercies, he has raised me.
Haleluya. Ni kwa rehema zake, kwa rehema zake, kwa rehema zake.
Hallelujah. By his mercies. By his mercies. By his mercies.
Basi unapoomba wewe, ili neema izidi kufanya kazi,
So whenever you pray, for the mercy to continue working with you, how do you do prayers?
waombaje? Haleluya.
Hallelujah. That is it.
Usipande jukwani moyoni mwako.
Don't get to the pulpit in your heart.
Ndio utaona karama nyingi njema zinaondolewa kwa wengi.
That's why many good gifts are taken away from many.
Maana wajapofanya ishara pale, ajapoona wema pale, ajapoona kuokolewa pale, badala ya kujua ni kwa rehema tu, anaona ni zaka zangu zile,
Because whenever they perform signs around, and whenever they see good things around, whenever they are saved somewhere, instead of knowing it's by the grace, he sees my tithe here,
kwa utumishi wangu ule, ni kwa rehema, vyote ni vyake.
the way I'm serving here. It is by the grace. All are his.
Daudi akasema, mimi ni nani na watu wangu ni akina nani hata tukumtumikie hivi?
David said, who am I? And who are my people to serve you this way?
Fedha ya dhahabu ni mali yako Bwana, kwa vitu vyako tumekutolea, jina lako litukuzwe.
The silver and gold is your property, Lord. From your property we've given back to you. May your name be glorified.
Tuongezee moyo huo Bwana, tuongezee moyo huo Bwana wa kutumikia wewe.
Increase in us that attitude. Increase in us that attitude of serving you.
Fedha ni zako, dhahabu ni zako, kwa vitu vyako Bwana tumekutolea.
The silver is yours. The gold is yours. In your property we've given back to you.
Mimi ni nani na watu wangu ni akina nani?
Who am I and who are my people?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio neema nyingi ikajaa katika mtu wa Mungu Daudi.
That's why they're full of grace. The man of God, David.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
So yategemea wewe, ili neema ya Mungu izidi kufanya kazi na wewe.
So it depends for you, for the grace of God to continue working with you.
Waombaje?
How do you pray?
Waombaje? Hata usiendelee kupona pale, usiendelee kuokolewa pale.
How do you pray? That you are no longer healed, you are no longer saved.
Waombaje?
How do you pray?
Je, wapanda jukwani?
Do you get to the pulpit?
Jukwaa na kuelezea ni kwamba ni mtu anayeomba lakini amepanda kwa haki zake, moyoni amesimama kwa haki zake.
The pulpit, I tell you, is one praying, but cleaving to his rights. In your heart, you are beholding your rights.
Mbona nione dhiki kwa kazi zangu hizi?
Why should I see problems in my life?
Nione kupingwa kwa biashara zangu hizi?
Why should destruction come to my works?
Na nilijenga kanisa pale, nikainua kazi ya Mungu pale, kupingwa kuko.
And I constructed a church here. I uplifted the work of God here. Objections are there.
Ayubu aliona dhiki, alikuwa amefanya kazi gani?
Job had miseries which sin did he commit.
Tena aliomba kama mdhambi kabisa, akasema naishikwe na giza.
Again, he prayed like a sinner totally. He said, let darkness come.
Siku baba aliyopelekewa ripoti amezaliwa mwanamume,
The day a male child was conceived,
hiyo siku ishikwe na giza.
let that day be full of darkness.
Hakupanda jukwani Ayubu, anasema ishikwe na giza siku hiyo.
He never got to the pulpit. He says, darkness to fill that day.
Baba aliyopelekwa habari kwamba kuna mwana wa kiume ametungwa, hiyo siku ishikwe na giza.
My father was given the report a male child has been conceived. Let that day be full of darkness.
Na kinasema chuo alikuwa anajaribiwa ni mwenye haki,
And the Bible says, he was tried as a righteous, but he never cleaved to his rights.
lakini hakushikamana na haki zake. Kwa unyenyekevu huo ukamuokoa Ayubu akarejeshwa maradufu.
Through that humility,
Hata wewe unaweza kurejeshwa marudufu, hata kesho, hata leo.
it saved Job and he was restored through that day.
Geuza maombi yako, ndugu uliye hapa, uliye nje.
Change your prayers. Brother, from here and outside there, I ask you to close our eyes.
Nawaomba tufunge macho. Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, uliyetuweka hapa. Tuko hapa kwa kivuli cha neema yako, kwa maombi ya baba yetu mwanzilishi na mama mwanzilishi walioshuka chini wakajihesabu si kitu, ndio maana ukafanya kazi pamoja nasi. Sante Baba, angalia ndugu yule, dada yule amefika mahali akapanda juu, anaomba vibaya, akipanda juu kwa jukwaa za utumishi wake na zaka zake. Ndio maana neema yako haifanyi kazi kuendelea. Ponya watu wako Baba, uwape kushuka kama yule mtoza ushuru, kama yule aliyekuwa na ukoma. Bwana, ukitaka unitakase, ukaumbe unyenyekevu huo ndani ya kila mmoja, ukaponye kila kujikweza na kila kujihesabia haki, kumtoke ndugu na dada yule ajapoona pingamizi. Bwana asipande juu kuhesabu haki zake. Bwana, ukitaka neema yako ifanye kazi ndani ya watu wako, Na wewe ulitaka tangu kwanza, ndio maana ulikuja chini ya jua. Unaangalia mnyenyekevu ni nani, ashukaye ni nani. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Naamini umetuweka hapa ili neema yako izidi kufanya kazi na sisi, tufikie utimilifu wa mema na kurithi ulimwengu huu na ufalme wako. Asante kutenda, kumuumbia kila mmoja moyo wa unyenyekevu, roho ya kushuka, si ile ya kujikweza, si ile ya kupanda jukwani kama ya mtoza ushuru ambaye hakuthubutu kupanda, na hivyo akatoka hekaluni amehesabiwa haki. Ili ndugu yule asikose haki zake, umuumbie roho hiyo, aliye hapa, aliye nje, maana ulimwitia mema na amani na uzima. Asante kutenda, kutimiza, Mungu wetu. Hebu ndugu mpendwa, usikate tamaa, maana hujafikia mema.
Beloved, don't despair because you haven't attained good things.
Amani ni yako, uzima ni wako, amani nyumbani ni yako.
Peace is yours. The wellness is yours. Peace at home is yours.
Lakini waombaje?
But how do you pray? Okay?
Unapoona hujafikia haki zako unazozidai, waombaje?
Whenever you fail to attain your rights, how do you pray?
Je, moyoni uko juu?
In your heart, are you exalted?
Ukitazama utumishi wako na kuungama kwako kuzuri, twaungama, hiyo ndio njia ya haki, lakini hatushikamani na kule kuungama kwetu.
Beholding your roles and how you confess very well. We confess that is the way, but we don't cleave to our confession.
Twajua atuokoaye ni Bwana Yesu.
We know one saving us, the Lord Jesus.
Wajuaje jana ulitubu kweli, lakini leo unahesabiwa dhambi na uchungu na jirani yako, na jirani yako muwazii mema, unaitwa muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
How do you know yesterday you confessed, but today you are bitter to your neighbor, sinner, and your neighbor not thinking good unto him? You are called a murderer and no life will abide in you.
Lakini unapoomba waomba kama mwenye haki, mwambie Bwana, niondolee roho
But whenever you pray, you pray as if, pray for me, take away
ya kujikweza hii, uniumbie roho ya unyenyekevu kama iliyokuwa ndani ya mtoza ushuru yule na kama iliyokuwa ndani ya mwenye ukoma yule, ili nisiwe hapa kwa hasara,
the spirit from me. Create in me a humble spirit, like the one in a publican and one in a leper, lest I end in a loss here.
nisikae hekaluni na nitoke kila wakati sijahesabiwa haki.
I should not stay in the temple living or justified.
Uniponye moyo wangu, nisiwe yule apandaye jukwani wakati ninakuomba.
Heal my heart. I should not be glorifying myself in prayers.
Maana yake roho ya kujihesabia haki.
The meaning is justifying yourself.
Uniumbie unyenyekevu, roho ya kutojihesabia haki, roho ya kujiona nimefika.
Create in me humility. A spirit of not justifying yourself and not feeling I've attained.
Unijalie unyenyekevu, maana unafanya kazi na unyenyekevu.
Create in me humility. Because you work with the humble.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, kuregeshea shukurani Bwana kwa rehema zako nyingi. Tuko hapa kwa rehema zako Bwana, kwa maombi yao, maana hawakujikweza, walishuka chini, hawakuwa na mbio kama tulizonazo leo. Baba, asante na kushukuru. Jalie kila mmoja Baba, asiwe yule apandaye jukwani anapokuomba, anapodai haki zake Baba. Kamjalie roho iliyoshuka ya unyenyekevu Bwana. Hatuwezi kitu, hakuna awezaye kitu, atuwezeshaye ni wewe Bwana Yesu, atuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Mbona neema yako isizidi kufanya kazi nasi? Maana ndani kuna kujikweza, ndani ya moyo wa yule ndugu na yule dada kuna kupanda juu, kuona ni kwa nini nisiokolewe, kuna kuhesabu haki zake. Samehe, uponye watu wako Bwana. Kaumbe roho kama iliyokuwa ndani ya mtoza ushuru. Kufunga anafunga, kuomba anaomba, zaka anatoa, lakini hakushikamana na hayo. Aliomba kwa unyenyekevu, hakuthubutu hata kupanda jukwani, hakujihesabia haki. Ndio maana akatoka pale amebarikiwa. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda kutimiza. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Amen. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kufika hapo.
We thank God to that level.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes
Mzee Baya tufungie ibada kwa maombi.
and Pastor Baya to close with a prayer.
Mungu mwenye uwezo mwingi, Maana unatuona Bwana Yesu roho zetu, Mtakatifu wa mbinguni, maana tumejipa haki, tumejiinua tukiona ni wenye haki, tukiona sisi tunafaa kuliko wengine, tunajiona kwamba sisi ni wenye haki. Baba tusaidie, tusamehe Baba, maana tumejiinua, tumepanda kwa jukwaa zetu tukiona kwamba tuko sawa. Kumbe Bwana Yesu tunakukosea, tunakukosea Baba. Tuumbie roho ya kunyenyekea, roho ya kutafuta Bwana, roho ambayo itatafuta haki yako Mtakatifu wa mbinguni. Tazama Baba, roho ile uliyompa mtu mwanzilishi wako na mama mwanzilishi, roho hiyo Mtakatifu wa mbinguni tusaidie tupate hiyo roho ili tuweze kutenda mapenzi yako Bwana Yesu. Tusaidie, maana tumeinuka tukijiona tunenye haki na hatuna haki yoyote. Baba, nakushukuru kwa hilo fundisho la ajabu linalotusaidia, linalotupandisha mbele yako Baba. Bwana Yesu, tazama ile nyumba ya mama mwanzilishi ambaye yeye alitabika, alipata shida, alijinyima, aliacha yote kwa ajili ya roho zetu. Baba, bariki hiyo nyumba kwa mkubwa na mdogo, itie amani Bwana Yesu, tia uzima, tia kila lilo la heri nyumba hiyo Baba, ili tupate kupata mema yale ambayo yanatokana na nyumba hiyo, nyumba ya mtumishi wako yule ambaye unamtumia Mwokozi kutuambia maneno haya yenye uzima, yenye mema makuu. Bwana, bariki nyumba hiyo, itie nguvu, mwajalie mtumishi wako uwezo zaidi na zaidi, ili tukapate kula mema ya Mtakatifu wa mbinguni, maana ni kwa kupitia hapo ndio sisi tunapata amani. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Umeanza ibada hii pamoja na mkononi mwako Baba, naifunga ibada hii nikiamini Bwana Yesu, kila mmoja akiondoka hapa atatia hilo neno na kulifikiria na kulitia katika matendo, neno la kutaka kujua kwa nini Mungu alituokoa, neno la kurudi chini, neno la kutafuta kwamba hatuna haki yoyote, maana ni kwa neema yako ndio tuweza kupata haya yote. Asante Mtakatifu wa mbinguni, nami ni Baba umetenda, nami ni mchungaji umefanya, ni kwa jina la Mwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.